Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake kutuwezesha kuwa tupo salama wazima wa afya. Tunauona usiku wa Jumamosi huu baada ya kuimaliza funga leo siku ya Ijumaa. Leo ilikuwa tarehe 10, kumi la kwanza limepita, tunaingia kumi la pili ambalo siku chache tu tutakaa hapa tutasema tumefika katikati ya Ramadhani, yani tutakuwa tumepanda tumefika katikati, sasa tunaporomoka. Saa hizi hesabu ya Idi itakuwaje, nitavaaje, nitakula nini, nitatembelea wapi ipo, lakini tunaona kama mambo yako mbali, na uhakika kuna muda tutapungua hata kwenye tarawehe hapa, kwa sababu tabia zetu zilivyo, kadri Ramadhani inavyosonga ndo na sisi tunapokuwa wenyeji sana kwa Mwenyezi Mungu, tunaanza kumzoea, tunamkimbia. Kumbe ilikuwa kadri Ramadhani inavyosogea ndo na sisi tusogee zaidi. Kama nilivyokuambieni jana, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akifanya jitihada ya ibada katika kumi la kwanza. Likiingia kumi la pili kama hivi tunavyoingia sisi, alikuwa akizidisha na kuongeza jitihada zaidi ya alivyofanya kwenye kumi la kwanza. Likiingia kumi la tatu na la mwisho, alikuwa anafunga kabisa safari kutoka kwenye majumba yake kuhamia msikitini, anaweka kambi msikitini, shadda mizara, anafunga vibwebwe, inaitwa kufunga vibwebwe, yeye na ibada, ibada na yeye. Tunamwomba Allah atuwekee wepesi katika kulitambua hilo tuweze kulifanyia kazi. Jana biidhnillah tutaendelea tulipoishia hiyo jana. Jana tulisema kauli ya watu au tuliona kauli ya watu wanaona kwamba kuunganisha funga haijuzu, na ile kauli ya Mama Aisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikataza kwa sababu tu ya kuwahurumia watu, ile si ishara ya kwamba katazo halikuwa la uharamu, kwa sababu kawaida maamrisho yote na makatazo yote yanajengeka katika kuwahurumia watu. Anapotukataza Allah ni kwa kuwa anatuhurumia, anapotuamrisha ni kwa kuwa anatuhurumia, anapotukataza Mtume ni kwa kuwa anatuhurumia, anapotuamrisha ni kwa kuwa anatuhurumia. Anapenda tupate, anapenda tuepuke, tupate yalokuwa ya kheri, tuepuke yalokuwa ya shari. Sasa tukasema kwamba kuna tafsiri, kuna maelezo ya kiuchanganifu au ya kiupambanuzi zaidi ambayo yameelezwa na mwanawachuoni Ibnul Qayyim al-Jauzi akinukuu kutoka kwa Imam Ahmad ibn Hanbal. Anasema hivi: wa amma tafsilu alladhi ikhtarahu Ahmad fadhakara Ibnul Qayyim annahu a'dalu al-aqwal, ama ufafanuzi ambao aliuchagua Imamu Ahmad bin Hanbal ameutaja mwanawachuoni Ibnul Qayyim al-Jauzi na akasema kwamba huu au hii ufafanuzi huo ndio kauli ambalo ni la kiuadilifu zaidi. Lihadithi Abi Sa'id, kutokana na hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri isemayo la tuwasilu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwaambia watu msiunganishe funga. Hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri. Wa ayyukum arada an yuwasila, na yeyote anayetaka katika nyinyi, yeyote anayetaka kuunganisha, falyuwasil ila sahar, na aunganishe mpaka muda wa daku. Rawahu al-Bukhari. Kauli hiyo inasema hivi, fahuwa a'dalu alwisal wa ashalu. Hii au namna hii ndiyo ya kiuadilifu zaidi katika kuunganisha na ndiyo nyepesi kwenye kuunganisha. Liannahu fil haqiqa akhara ashaahu, kwa sababu hapa katika hali halisi inakuwa tu hapa mtu amekawia kula chakula cha usiku, si kwamba kaunganisha funga. Tulisema kule kwenye hadithi ya Mtume iliyosema usiku ukitokeza huku na mchana ukapotea huku upande wa magharibi, utakuwa umefika muda wa aliyefunga kufungua. Maana yake ni kwamba ukishafika muda huo, aliyefunga hayupo tena katika funga, hata kama hajala. Kwa hiyo unaweza kuwa umekawia kula mpaka saa 9, lakini si kwamba ulikuwa katika swaumu. Yaani kama kwa mfano tulisema kama ni mwanamke muda wa kufuturu ni saa 1:30, akasema wacha na mimi niunganishe alivyosema Mtume mpaka kufikia muda wa daku. Umefika muda wa kufuturu hakula, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, kufika saa 6 akajiwa na mzunguko wake wa mwezi. Huyu hajaharibu swaumu siku hii ya Ijumaa leo, hajaharibu swaumu na hatoilipa. Kwa nini? Kwa sababu muda wa kufungua alikuwa bado tahara. Kumbe kurefusha ni kama kukawiza kula tu. Kwa hivyo kama unataka kukawia kula basi kawia, lakini kuunganisha kuamka alfajiri uko na swaumu kabla haujala hapa katikati usifanye. Hilo ni katazo. Aliyeruhusiwa hilo ni yule ambaye anayo mambo ambayo ni maalumu kwake, kwetu hayatuhusu sisi. Ukiwa na uwezo unaoa wake wawili, watatu, wanne, basi idadi ya mwisho ni wake wanne. Yeye alioa 11 mpaka anakufa aliacha 9. Hizi ni khasais zake. Usije ukasema aje tu, mbona yeye alikuwa na 11, mbona alikufa na 9? Kuna bwana mmoja alileta uhuni kwenye aya hii, akahesabu mathna wa thulatha wa rubaa, kisha fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Akasema unaona, sisi na mtume tunazidiana mmoja tu bwana, yeye alifika kwenye 11, sisi tunaishia kwenye 10, kwa sababu mathna ni wawili, thulatha watatu wanakuwa watano, rubaa wanne wanakuwa 9. Alafu mkiogopa kufanya uadilifu ndo mmoja 10 hiyo. Sisi mwisho ni 4, na hizo ndo khasaisi zetu tofauti na za kwake. Mtume alikuwa na khasiyat. Mwanamke akijitolea kwamba niowe ya Rasulullah, nataka uniowe mimi sihitaji chochote, Mtume anamuoa na hakuna mahari. Sisi hatuna. Hata mkiambizana lugha ya nimekuzimia, hakuna kuzimiana kwa bila kutoleana mahari. Hata iwe ni mahari yenyewe ni kumnunulia sijui chikeni ya randi 10 inauzwa pale, inachomwa barabarani pale, ndo mahari, ndo mahari hiyo, lakini free free hakuna. Kwa hivyo mtu asije akasema mbona mtume alioa bila ya mahari. Yes, alioa, hiyo ni maalumu kwake. Kwa hivyo kiuadilifu ni kuchukua njia hii, ukawie basi angalau kula, lakini ule. Waswaimu, na mtu aliyefunga, Aswaimu lahu fil yaumi wal laila akla, mtu aliyefunga katika usiku na mchana, yani ndani ya masaa 24 ana muda wa kula angalau mlo mmoja. Mlo mmoja unapiga saa hizi unakung'uta, alafu usiku unatafuna tende na maji, kitu kinatoka. Siku hizi nasikia kumeingia kawimbo ka taifa, ni kitu gani mzee? Kwanga bwana Maroe. Unashindilia chapati, tambi, ubwabwa, alafu usiku ukiamka piga kwanga na nyama za nyanga. Ukiamua kufanya hivyo sawa. Sasa kuna ambaye anaweza akaacha asile hivi vyakula vya jioni jioni, sijui wali, maharage, na tunafuturu wali, chapati, viazi, ndizi, hataki. Yeye ukifika muda wa kufuturu akanywa maji na tende zake, au pia asinywe, akavuta mpaka huo usiku ndo aje kula hivi vyakula. Lakini nayo kiafya ni hatari. Upige kwanga haujala kitu chochote, upige kwanga usiku huo ndo bismillah, utaumia kwa sababu tumbo lilikuwa empty, unalitia vitu vigumu, utakuja kuleta madonda ya tumbo, na si lengo la funga sasa hivi. Kwa hivyo fungulia, ushtue utumbo kwamba kuna kitu kimeingia, kisha ndo ukija kuweka hilo zege usiku, tumbo litakuwa kidogo halina wasiwasi. Ukiacha ukaenda kukunguta hilo dude hilo, utakuja kushindwa kufunga mchana, maana madonda ya tumbo uyasikie tu ndugu yangu, uyasikie, ni mabaya sana. Ulcers ni mbaya, na ikikukaa sana hauitulizi au hauitibu, huwa inazaa kansa, kwa sababu ni michubuko kule ndani, michubuko ambayo ikiwa inamwagikiwa na maji ya kongosho inazaa kansa wakati mwingine. Kwa hivyo usiivute ikaja kama hauna, usiilete. Kwa hivyo mtu aliyefunga anao angalau muda mmoja wa kula mlo mmoja ndani ya masaa 24. Walakin al-ahsan wal aula tarku alwisalu mutlaqa, kilichokuwa bora na kinachofaa zaidi na chenye afadhali ni mtu aache kabisa fikra za kuunganisha funga. Acha. Mwenyezi Mungu anayetutaka tufunge kuingia kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua, ndo Aisha tuambia hii funga ina malipo makubwa. Kwa hiyo usidhanie kurefusha ndio unakwenda kuyapata hayo malipo. Ni kuanzia pale alfajiri inapoingia mpaka jua linapozama. Thumma atimmu siyama ila al-layl, hapo hapo, na ujira huo usiokuwa na hesabu utaupata. Ni kama swala jama, usijione umeamka siku moja ndo alfajiri, haujawa na uchovu wowote, nguvu zinakuruhusu ukasema ala, hii alfajiri imekaa kaa rakaa mbili mbili, leo nakunguta nne. Haupati thawabu ukifanya hivyo, haupati thawabu. Haiendani na raghba ya mwili kwamba ninajisikia nina nguvu leo naweza nikapiga hata rakaa 6 alfajiri. We bwana, utakuwa kama yule mlevi katika viongozi wa daula Islamia. Inasemekana kuna mtu alikuwa ni kiongozi afu ni mlevi, na mara nyingi kanuni ni ukiwa sultan wewe ndio unakuwa pia imamu. Apiga mitungi usiku, asubuhi akaja akawaambia watu sawu sufufa, akawasalisha, akawakungutia rakaa 5. Alipotoa salamu akamwambia niwaongeze, akaambia tayari ushaongeza, tangia hapo ushazidisha. Ushazidisha. Ibn Abbas radhiallahu anhu anaambia ushazidisha, basi acha. Sasa na wewe usifanye hivyo kwamba aha, na nguvu napiga alfajiri rakaa 4 5, unapata dhambi. Unapata dhambi kuongeza katika ibada kama ambavyo unapata dhambi kupunguza. Kumbe masala si nguvu, masala ni sheria inatakaje, na kanuni ya kukubalika matendo yetu ni masharti mawili tu, mutabaati sunna wa ikhlasu niyya, kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tendo vile alivyotaka tufanye ndio tufanye, na kulifanya solely and only for the sake of Allah, kufanya tendo kwa ajili ya radhi za Allah peke yake. Basi.
Kwa hivyo anakuambia huyu, kilichokuwa bora ni kuacha kuunganisha, walau lam yakun fihi illa tarka taajili al-iftar almurghabu fihi lakafa. Tuishie hapa, na hapa ndo mwisho wa maelezo. Insha Allah tutakapokuja kuonana tutaona hadithi nyingine ambayo ni hadithi ya 192 kwenye mlango huu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.